Ningependa ujue sababu yenye natumaga ni post hizi mambo, sio ati kukuweka uoga ama ufikirie ati huku ni kubaya ama nini, ati ama utapitia vituko. Hapana. Natakaga hii kukuchallenge na kukufanya ukuwe prepared. Si ati nataka uogope sana kukuja ama uogope uone ati hii nchi ni nchi mbaya. Hiyo sio reason yangu. Na kuwaga nikiongea life yangu na vitu zenye nimepitia hapa hivi. Uko poa, niko poa. Jina ni She Found, channel ni Tuchanuane na Shi. Leo nataka kushare na wewe experience yangu ya kwanza hapa Saudia na ile nyumba yenye ilikuwa kwa ya kwanza. Juu nashinda nikikwambia nilibadilisha nyumba, nikwambie reason yenye ilifanya nikabadilisha nyumba na penye ilifikia mpaka nikafika kubadilisha nyumba. Mara ya kwanza wenye tulishikaga contract. Mnajua obvious mtu anapatiago hizo vitu zenye umefikishwa kwa airport. Huwa tupatiliwi huko kwa ofisi, sijui ama ndio usipotee ama ndio nini. So mtu anatokaga tu, haujui unaenda wapi, haujui unaenda kukuta kina nani, haujui chochote. Wengine hata hawakuwagi mpaka mshahara, wamejua wanaenda kukuta mshahara ya how much. Mimi venye tulipatiago wa kuangalia yangu, nikaona naenda kwa familia ya watu wanne. Na za watu wengi zilikuwa zimeandikagwa watu wanne, so si mimi peke yangu. Lakini kulikuwa kwa sasa na wengine wenye ni watano, sita, saba. Ya watu wengi ilikuwa kwa saba. Mimi ile furaha yenye nilikuwaga nayo nikaimagine sasa familia ya watu wanne haiwezi kuwa ngumu, huyo ni baba, mama na pengine watoto wawili. Bas. Sasa nilikuwa tokaga hapo kama mtu nimefurahi sana, nikajua hata kama watakuwa wagumu nitaenda kung'ang'ana nao. Acha nikwambie, mimi wakati nilikuja kuchukuliwa ofisi, nilikuja kuchukuliwa na kamrembo hapo, kamsichana msichana na kijana. Nikajua sasa hawa ndio mama na baba, watoto wameachwa nyumbani. Kufika kwa nyumba, nilikutaka watu mmoja mmoja, watu 11. Hawa wenye walikuwa wamekuja kunikujia kasichana na kakijana, ni msichana wa hiyo nyumba na kijana. Mama ako huko kwao. Walikuwa wameacha mama na watoto wengine kwa nyumba, mama mzee. He? Mimi nilishikwa na mshangao, nikashindwa gai. Sasa ikifika story hapa mtu anaelekeaga wapi? Hiyo masaa ilikuwa kwa masaa ya jioni, nikakaribishwa na kakahawa na hizi mama tunda zenye wanakulaga za red, sikumbuki inaitwa aje, ndio hata sizipendi. Hata sikukulaga mbili, na hata hiyo kahawa na nikale ka glasi kao nikakunywa karibu 30 minutes juu ya kusikia venye kako kabaya. Unajua kitu mara ya kwanza kitu kama hujazoea. Sasa mimi kutoka hapo hata sikuachagwa nipumzike, ni kuingishwa jikoni, ngai kuosha vyombo, kupanguzishwa jikoni ilikuwa kwa chafu, kupanguzishwa kila mahali. Nakwambia nilimalizaka kazi masaa ya saa 5. Saa hizo mgongo mpaka inakataa kusimama. Ni hiyo kazi yenye nimefanyishwa na umetoka kwa safari. Sasa kumaliza hiyo masaa ya saa 5 nikajua wacha mimi niitane niende nikaonyeshwe penye nitaenda kulala. Si nikaita msichana mmoja. Huyo msichana mwenye niliita akaniuliza, umemaliza kutengeneza usafi? Nikamwambia nishamaliza kila kitu. Kaniambia hebu mimi ndio naamka kesho asubuhi nipangie vikombe za kahawa hapa, za chai, uweke thermos hapa, uweke jugna, uweke kijiko, kisu, hizo matunda niweke hapo. Yaani upake kama mwenye unapelekea watu waende wakakunywe breakfast. Si nikapaki hivyo hivyo na maji niweke kwa birika venye akikuja akiamka asubuhi ni gas tu ataasha. Niweke maji na niekelee juu ya gas. Nikafanya hivyo, nikasema hata ni vizuri asubuhi sitaamka mapema basi. Si nikaekelea. You can imagine saa 10 ya usiku. Mimi nilisikia mtu amenigongea mlango, ni kama tulikuwa tumekosana nikienda kulala. Aligongaga hiyo mlango design nyingine. Nikaamuka, uzuri kulikuwa kwa siku za baridi. Nilikuwa nimelala na nguo. Kama nilikuwa nimelala uchi nafikiria ningemfunguliaga nikiwa uchi, ni ile kustuka yenye nilistukanga. Nakwambia nikafungua hiyo mlango. Akaniambia kuja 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 kuja. Nikaendekea jikoni. Unajua ameniitia nini? Ati niende niashe gas. Kuwasha gas peke yake haiwezi asha. Nikaasha gas. Na nikarudi kulala. Nikalala mpaka kitu masaa ya 6, nikarudi nikaamka sasa nikaanza kuosha macho na nini na nini. Hiyo si kuacha tena nifanyishwe kazi. Kupanguzishwa mpaka ukuta, kuoshwa mpaka milango. Mimi nilifanya kazi mpaka nikasikia mwili inatetemeka. Yaani hawataki kukuona kama umekaa. Mtu akikuona kama umekaa anaona unamkulia haramu. Siku zikaenda hivyo.
Ikakuwa sasa nikilala, anamkuja hiyo masaa ya saa 10 ananigongea mlango. Kulala ni saa 6, saa 5. Alafu penye nilikuwa nalala kamattress hakuna, ni blanketi. Blanketi yenyewe ndio natandika chini, alafu ni floor. Floor inavuta baridi, unajua venye huku baridi kwanza side za Riyadh, venye baridi ikianza kukuja inakujaga ni kama yenye imekuja na watoto wake. Kabla upate usingizi umeenda hiyo saa 6, saa 5, unapata usingizi kitu masaa ya saa 8 hapo, saa 9. Alafu mtu anakugongea saa 10 na mchana hataki kuona kama umelala. Yaani nilipitia mateso ingine hapo, acha nikuambie. Mimi mpaka ikafika mahali nikashikwa na pneumonia. Kushikwa na pneumonia, unaambia watu wewe ni mgonjwa, wanaanza kucheka. Wanasema ati tunaanzaga hivyo senye hatutaki kufanya kazi. Nakwambia ndio nilikuwa nawaambia hata heri kuelewana na Waiguru wenye mnasema ati hamwezi jipendekeza na Waiguru. Mimi Waiguru ndio mwenye alikujaga akaniguza guza ili akasikia yenyewe niko mjoto lakini ninatetemeka mwili kutetemeka. Kupelekwa hosi niliwekwa madawa mpaka zingine nikawekewa kwa mkono. Kukuja home nilipumzikaga siku moja, siku hii ingine na madawa zangu kazi kama kawaida. Yaani hao watu walikuwa na unyama mwingi sana. Nakwambia ile vituko zenye walinipitishia, mimi sitawahi sahau. Huyo msichana sijui ni kunichukia alinichukiaga tu venye aliniona mara ya kwanza. Juu alikuwa akiniamsha hiyo masaa mpaka hao wengine wakaanza kucomplain. But nilikuwa naombaga, aki wewe kama kuna magumu yenye unapitia, usikai acha maombi. Maombi ni kitu ya maana sana. Mimi nafikiria maombi ndio yenye ilinisavige kwa hiyo nyumba. Juu nilikuwa naombaga, nilikuwa naomba. Nakwambia ikafika mahali huyu akaanza kuinukiwa na hawa wengine, akaanza kuambiwa anafanya vibaya, kuniamsha saa 10 ati niende nikaashe gas, na ni gas tu kitu yenye naweza pika kibiriti na aashe. Venye alianza kuinukiwa akaachana na mimi. Lakini si ati aliachana na mimi ati ameacha kuniamsha. Sasa unajua kenye alikuwa anafanyaga, si mimi nalala chini. Akiamuka kwenye nilikuwa nalala kuna fridge. Anakuja anafungua hiyo fridge. Baridi yote inanikujia. Unajua fridge ikifunguliwa kuna kabaridi kenye kanakujaga, alafu mimi nalala hapo mbele ya hiyo fridge. Alafu akiona sijitingizi ananigonga teke juu nimelala chini. Yaani alikuwa ananichukia tu. Unajua sasa akikufungulia hivyo hiyo baridi plus akugonga teke usingizi na kupotea. Hata kama hutaamuka amekuacha bora umeamuka. Kaendeleaga hivyo siku enda siku rudi. Sasa ujue huwezi muuliza chochote juu kwa kwao, lazima uvumilie. Sasa mwezi wa kwanza nikalipwa mshahara, mwezi wa pili nikapitishiwa mshahara. Ikafika tarehe 5, 6, 10, mimi nikaona he, hawa watu wanilipi, si niwaitishe pesa zangu. Mimi kuitisha nikaambiwa ngoja tutakulipa kesho kesho. Kesho unaambiwa ishara bukra, ishara bukra. Bukra kufika wanajisaulisha. Kumbe kuna safari wenye wanapanga. Tukaendaga hiyo safari. Kwenda hiyo safari kwenye tulienda, kulikuwa kwa safari tuliendaga masaa 7 na gari. Mbali nafikiri walikuwa wanasema ati ndiko mashamba kwao. Ukiangalia hiyo place hauoni manyumba mingi, nyumba ni moja moja, alafu kumezungukwa na milima ya mamawe. Alafu hatuna internet, hatuna net. Ati venye unaweza contact na watu. Sasa huko nilikuwa nakaa na ufikiria au hawa watu wakataka kunifanyia vibaya huku. Haki inaweza tafutwa kila mahali juu hata wakisema ati nikutafuta kwenye nilikuwa naenda kufanya kazi, si unaona ni Riyadh na kwenye tumekuja ni mbali sana na hakuna mwenye amejua. Mimi tukiwa huko tulikutaka msichana mwingine wao ameolewa na brother yake. Nikiosha vyombo kwa sink walikuwa wanaongea nyuma yangu. Unajua sasa niko bado mpya sijajua lugha. Sijui walikuwa wanaongelelea nini. Kupenduka hivi nilikutaka huyo msichana ameshika kitu kia chapo. Ni kama mwenye alikuwa anataka kunigonga nakio. Ndio nakwambia wewe ogopa nguvu za maombi juu ni Mungu tu alitakaga. Venye mtu anashikaga vitu sasa venye umeosha unapenduka unaenda kuzipanga. Nilikutana naye ameshika hiyo kitu. Nikamuuliza na kizungu, kwani unataka kunigonga? Juu sasa bado sikuwa nimejua hii kabila. Kumuuliza kama unataka kunigonga alijifanyaga hata ashikanishi. Na wakaanza kucheka wakaendelea kuongea. Akaniambia, nilikuwa nataka kuiweka hapa. Hivyo hivyo akapoteza hiyo mambo. Nikajua we hawa mimi nikirudi Riyadh huku sikai. Venye tulirudi hivi Riyadh nikamwambia mimi nataka kurudi Kenya. Lakini sasa sikuambia direct, niliwaitishaga namba za ofisi. Kuitisha namba za ofisi wakafikiria ni pesa zangu juu saa tarehe zilikuwa zimefika mpaka 16 na wajanilipa. Kitu ya kwanza wakanipatia pesa, alafu wakanipatia namba. Kunipatia namba wakafikiria sasa siwezi piga juu wamenilipa. Si nilipigaga ofisi. Kupiga ofisi nikaambia ofisi mimi si kusemaga ubaya yao. Juu sikuwa nataka tuanze kuambiwa wakeleleshwe ama waanze nini nichapwe.
Juu nilionaga hao ni wanyama wanaweza mpaka kunichapa. Mimi nikaambia ofisi msichana wangu ni mgonjwa. Though kulikuwa na msichana wangu mwenye alikuwa kwa mgonjwa. Sasa alikuwa mgonjwa sana, nilikuwa nataka hata nirudi Kenya. Nilikuwa nimeona hii maisha ya Saudi, mimi siwezani. Ofisi ikasema nirudishwe kwa ofisi, nirudishwe Kenya. Mimi kurudi kwa ofisi, tukiwa kwa ofisi tukaongea na sister yangu akaniambia juu mtoto hayuko hali mbaya sana, niendelee kufanya kazi. Si huko nilipatanaga na wengine wasichana, wakanichanua mtu anabadilishagwa nyumba. Unajua mtu akiwa mpya huwezi jua mpaka kaa mambo na kubadilishwa nyumba na venye kunaendaga. Kachanuliwa naweza badilisha nyumba. Sasa hapo kwa hiyo ofisi yenye tulikuwaga, hey, haki life. Hiyo ofisi si ndio yenye inatafutianaga kazi ya pili. Hiyo ofisi ni yenye tulikujaga ya kwanza tukitoka Kenya. Ukirudi huko, it's either ukuwe unarudishwa Kenya, ukisema ni kutafutiwa nyumba mara ya pili, kuna ofisi ingine yenye unapelekangwa. Si sasa tukue huko tukaambiwa tunapelekwa kwa hiyo ofisi ingine. Senye tu tunajitayarisha na msichana mwingine rafiki yangu, ati huko ndiko kwenye tunaenda tunakujiwa, kukakujaga wasichana wengine watatu. Wamepigwa kutoka kwa hiyo ofisi, wanalia mpaka waezi simama. Tunawauliza ni nani, ni nini? Wanatuambia gojea gojea. Mmoja kwanza analia ameshikilia matiti, amejichapa ngumi ya matiti. Gai, wacha tubabaike. Ati nini? Kuuliza ati ni ofisi yenye tunapelekwa. Tukaanza kusema sisi hatuendi. Tukaambiwa hiyo sasa ndio lazima muende, ndio mbadilishwe nyumba. Na hawa nao wamekataa kukaa huko. Ilibidigi twende hiyo ofisi. Lakini hatukuchapangwa, mimi mpango sikutoka kaa nimechapwa, but huyo mwenye wa hiyo ofisi ukiwa na utoto alikuwa anachapaga mtu. Lakini mimi sikutoka kaa nimeguzwa. Hivyo ndio venye nilitokaga huko na nikatafutiwa kazi huku. Sasa nikawa nimechanuka, nikasema we, siku ingine nikiona ni kumedhoka, ndio maana unaonaga watu wakitoroka wanakemboi juu. Sasa ukiimagine utarudi ofisi uende ugongwe ama utabadilishwa nyumba ukutane na kwingine kubaya. Ndio unasikia nikiwaambia wenye wanakemboigi sio kupenda, wanakuwa wamependa. Kwa hayo leo sina mengi. Jina ni She Found, channel ni Tuchanuane na Shi. Hadi wakati huo mwingine, ubarikiwe kwa muda wako, na usisahau kusubscribe kwa channel yangu, tuendelee kuchanuana hapa.